Step 3, it is confession. Step 3, it is confession. You repent sin of commission as well as sin of omission. Bwana Yesu apewe sifa. Sometimes you tend to think that dhambi ambazo nimefanya unaanza kuzihesabu. Do you know kuna dhambi ambazo ni dhambi lakini wewe hata hujui ni dhambi? Bwana Yesu apewe sifa. Kuna dhambi ambayo unahesabika kuwa ni dhambi lakini wewe hujui. So it is good to repent sin of commission and sin of omission. Bwana Yesu apewe sifa. Unaambia Mungu, ni mimi nimekuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi. Kwa neema na rehema zako Bwana nikumbuke tu, ukanisamehe dhambi, ukaniondolea mzigo, ukaniosha. Bwana Yesu apewe sifa. Ukanitakasa Bwana, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba chochote, kila kitu ambacho kinaweza kufanya kukutoa kwa Mungu wako ni dhambi tu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mehia, dhambi ndio inatupeleka mbali na Mungu wetu, tukakosa kukaribiana naye. Biblia inasema ya kwamba kama wewe utaweza kuwa rafiki wa Mungu, basi anza kujikubali kwamba wewe ni mbarikiwa. I want you to start praying this prayer. Be specific. Tell God that wenye walikuwa hapo mbele yangu wali struggle, but me God, I don't want to struggle. Bwana Yesu apewe sifa. Kiria Mwathani wamaigĩire caitani akĩgirĩrĩria makione. Mwathani he arĩ niĩ. Rĩtwa rĩa Ngai rĩroheo ũgoci. Praise the name of the living God. Just feel like it is me. God, I'm your daughter, Jesus. I'm your son, oh Lord. You have purposed not to change. This is what I want. Bwana Yesu apewe sifa. Be specific. Mungu huwa anasikia. Ona ũrĩa waumire kwanyu tiguo ũcokaga. Rĩtwa rĩa Ngai rĩroheo ũgoci. Nona ũrĩa ũraumĩte ihinda rĩrĩ rĩraumĩte rĩrĩa wĩrĩga tiguo ũgũcoka ihinda rĩrĩ rĩ mbere. Bwana Yesu apewe sifa. Nona harĩa magũthinĩkanĩtie magatiga magũthika hau. Bwana Yesu apewe sifa. Twarĩ na maũndũ maingĩ, tumekuwa na mambo mingi ambazo zilikuwa zinachukisha wanadamu, zinawachokesha kabisa. They feel like ndirenda kumuona, you are not attractive anymore. But let me tell you, God has remembered you. Get seated.